Luka 14, unaweza uiandike au usiiandike, haina nani sana. Luka 14 mstari wa 16, kuna mambo ambayo Yesu aliyasema hapa, na mimi sitakuwa mnafiki, ngoja niyaseme. Amina. 14:16 anasema, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vile vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, nimekwenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba alikasirika, akawaambia watumwa wake, toka upesi uende njia kuu, vichochoroni vya miji, ukawalete hapa maskini, vilema, vipofu na viwete. Yule mtumwa akaenda akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesoma juu ya mfano huu? Haleluya. Nataka nizungumze na wewe ambaye ulikuwa unajua kabisa kwamba kuna kongamano ambalo lilikuwa linaanza. Anasema mtu mmoja aliandaa karamu, akaandaa na chakula. Mchungaji anapoandaa kitu, anaandaa chakula ambacho shauku ya moyo wake ni kwamba watoto wake waweze kula. Na hakiandai kwa sababu anajua kuandaa. Anajihatarisha nafsi yake kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nia ni kwamba apate kitu ambacho kitamsaidia mtoto. Baba yoyote ni yule anayepambana kwa ajili ya watoto wake. Mwinjilisti akitoka hapa akienda huko Mamba, akienda Wagonja, ni kwa ajili ya watoto wake waweze kula.
Amina.
Itashangaza, amepata chakula analeta nyumbani, watoto hawapo, hawataki kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema wale wachungaji wakahatarisha nafsi zao ili kuweza kuwapatia kondoo malisho. Ina maana mchungaji anahatarisha maisha yake kwa ajili ya kutafuta chakula. Hatufundishi kwa sababu tunajua kufundisha, tunafundisha kwa ufunuo. Anapoandaa chakula anasema mwanangu yule anapenda chakula hichi. Alafu inafika saa ya meza, mwanangu chakula kiko tayari. Ah, baba nimepata udhuru, sitakula. Akikumbuka namna alivyokitafuta, Biblia inasema alikasirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alifanyaje?
Alikasirika.
Alikasirika. Alikasirika sana. Geukie mwenzako mwambie usipende kukasirisha moyo wa baba yako.
Usipende kukasirisha moyo wa baba yako.
Walitoa udhuru wakasema wengine wakaenda shamba, wengine wamenunua ng'ombe, wengine wameoa, wengine walienda kwa kazi, wengine walienda kwa biashara, wengine walitoa udhuru. Lakini yule bwana akasema, mama mmoja amehudhuria kwa ile kongamano akanishuhudia ushuhuda. Sasa ndio ikatimia hili andiko kwamba wale walioandaliwa karamu hawaligoma, bali wale viwete, maskini na vipofu ndio wakaja wakala wakafurahi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu aturehemu.
Amina.
Siku zote uwe mahali popote pale katika dunia hii, uwe katika kanisa lolote, mchungaji wako anapoitisha maombi, anapoitisha semina, anayefundisha yeye, jua ana kitu ambacho kinakuhitaji wewe, wala hakihitaji mtu mwingine.
Amina.
Kwa hiyo usipokosekana, namba moja, unamfanya akasirike, unamfanya anyong'onyee. Nasema laiti chakula hichi angalikuwepo mwanangu fulani, laiti huyu msosi anapendaga sana hichi chakula, laiti angekuwepo, mbona hayupo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa la leo liko tofauti. Yaani Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Yohana. Hiyo ni leo sina maneno mengi, ninaachilia tu neno la kinabii la mwaka 2025 26, tunamalizana, tunaondokana. Amen. Tunatoa sadaka zetu zile za mbegu, tunatambaa. Sema amen.
Amina.
Anasema hivi katika Yohana sura ya 10, naangalia Yohana sura ya 10, kuna mahali natafuta pale, kuanzia mstari wa kwanza kuna sehemu natafuta, anasema yeye Yesu akawaambia, amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo akwea penginepo, huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Basi bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na huwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua. Hebu sema waijua.
Waijua.
Sema tena waijua.
Waijua Sauti yake.
sauti yake. Alafu mstari wa 5 anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Sasa huyu ndiyo mtu wa kiroho, mtu anayeelewa sauti ya mchungaji wake, sio mtu anayeelewa sauti ya mgeni.
Amina.
Sio, unanielewa?
Amina.
Kama angekwepo mtumishi fulani, nabii fulani ameitisha, ungekuja wewe ambaye ulikuwa hujaja. Kwa sababu gani? Unaisikia sauti ya wageni, lakini ya mchungaji wako huisikii. Ndio maana watu wengi leo wanapigwa hela kwa sababu hawazisikii sauti za wachungaji wao. Anakuja mgeni hapa, anaongea, unampa namba za simu, unaanza kutuma sadaka, unatoa na mafungu ya 10 kwa mgeni, kwa sababu sauti ya mchungaji wako huisikii. Sasa Biblia anasema akwae kwenginepo ni mwivi na mnyang'anyi. Ni wale waumini ambao wanaishi kwa mlipuko. Unajua baba yako wa kiroho ndiye anayejua maisha yako, mgeni hawezi jua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mgeni anaweza akakwambia tu juu juu, lakini baba yako wa kiroho anakujua mpaka ndani.
Amina.
Hii sindano tuiache, tutachomana siku nyingine. Sema amina.
Amina.
Hii sindano tuiache, tutachomana siku nyingine. Geukie mwenzako hii sindano, mwambie hii sindano tuiache kwanza.
Hii sindano tuiache kwanza.